Modo Beat. Je, ni nani wa kuweza kuijenga nchi yangu? Je, ni nani wa kuweza kuijenga nchi yetu? Je, ni nani wa kuweza kuijenga nchi yangu? Je, ni nani wa kuweza kuijenga nchi yetu? Ni mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, ni mimi na wewe, mimi na wewe, ni mimi na wewe, mimi na wewe.
Huu ni wakati ambao tunazungumza na vijana. Maisha siku zote yanamtegemea mtu mwenyewe, anahitaji kuyaendesha hayo maisha. Sasa wewe kama kijana ukilala, na ndivyo maisha yako pia yanalala. Inapasa uweze kuiamsha akili yako katika kuweza kujenga maisha. Iamshe akili katika maono ambayo uko nayo. Inahitaji uiamshe pia akili yako ili uweze kuweza kutimiza maono ambayo uko nayo. Maana kila mtu anaishi kwa maono. Inahitaji uweze kuiamsha akili yako kwa ajili ya kuweza kutengeneza maisha yako. Na pia jambo kubwa ambalo tunamshukuru Mungu ni kwamba katupa rais mwenye akili kubwa, mama mwenye mtizamo katika kuiweza kuijenga nchi. Hivyo inatupasa mimi na wewe tuweze kuamsha akili yetu kwa ajili ya kuweza kuijenga nchi yetu pia. Maana wewe ni kijana, huenda baba na mama walishakufa au wapo wote, wanakutegemea, wanatizama kwamba kijana uweze kupambana ili uweze kuwasaidia wazazi. Sasa nakushangaa sana wewe kijana ambaye umelala muda huu, unawaza mara kucheza kamali, mara ukakabe. Unahatarisha maisha yako pia na maisha ya wazazi na pia ya watu ambao wanakutizama. Maana kila mmoja amezaliwa kwa kusudi katika hii dunia. Hakuna mtu aliyeweza kuzaliwa ni maskini, bali unazaliwa ni maskini. Katika bidii ya kupambana inakufanya uweze kutajirika. Hivyo iamshe akili yako katika kuweza kujenga maisha. Iamshe akili katika kutafuta, maana hakuna mtu aliyeweza kutafuta akakosa. Inategemeana na ni bidii gani na nia gani ambayo umeweka katika kutafuta. Tupambane vijana. Haijalishi ni changamoto gani ambazo tunakutana nazo, kila mmoja ana changamoto zake, ila inategemeana na hali ya ustahimilivu ambayo uko nayo. Hivyo tuinuke tuweze kufanya kazi vijana, kwa ajili ya kuijenga taifa letu la Tanzania. Nawapenda sana. I love you Tanzania. Najivunia kuwa Mtanzania halali. Nawapenda sana ndugu jamaa na marafiki ambao mnanisikia leo. Ili ninalokuambia ukilitia akilini na kulitendea kazi, utaleta mtizamo chanya katika kuijenga nchi.
Je, ni nani wa kuweza kuijenga nchi yangu?
Mimi na wewe kijana,
Je, ni nani wa kuweza kuijenga nchi yetu?
inatupasa tuweze kupambana katika kulijenga taifa letu.
Je, ni nani wa kuweza kuijenga nchi yangu?
Hakuna mafanikio yanayokuja bure bila kupambana.
Ni nani wa kuweza kuijenga nchi yetu?
Inatupasa tufanye kazi.
Ni mimi na wewe, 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 mimi na wewe.
Ewe dada, ewe kaka, ewe baba, ewe mama, inatupasa tuinuke tuanze kufanya kazi sasa, na tuweke malengo katika jambo ambalo tunalifanya, kazi ambayo tunaifanya kwa ugumu, tunamwaga jasho nyingi sana. Tuweze kuweka malengo na maono ambayo yatatusaidia kuweza kutimiza ndoto zetu katika maisha yetu. Vijana, tuache mambo ya ajabu, tuweze kuinuka tufanye kazi.